Nyuma ya kila taarifa ya uongo yupo shetani, kwa sababu yeye ni baba wa uongo, kwa sababu yeye ni baba, ni muasisi. Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Biblia inasema kila asemapo uongo husema kutokana na hali yake ya maumbile, maana yeye ni mwongo na baba wa huo. Taarifa ya uongo ikizungumzwa na kusisitizwa au ukiisikia sana, unaweza ukafikiri ni ya kweli, lakini kufikiri ya kwamba ni ya kweli hakuifanyi kuwa ya kweli. Kwa hiyo ukiifikiri ni ya kweli wakati ni ya uongo, utapata madhara ya uongo. Na hizi taarifa za uongo unaweza kupokea kutoka kwa watu wanaokuzunguka, lakini pia unaweza kupokea kutoka kwa wataalamu mbalimbali, madaktari. Anaweza si kwa kupenda, si kwa kujua, akaileta kama ndio ukweli. Kuna wakati mtu anaweza akafanya vipimo na akafikiri kipimo hiki kinamaanisha hivi, na akakupa maana ambayo anafikiri, lakini si maana ya ukweli. Unaweza kupokea taarifa ya uongo kutoka kwenye sayansi na teknolojia ikaleta taarifa ya uongo. Ndio maana si sawa kupokea kila taarifa kwa sababu tu kuna chombo fulani cha kisayansi kimesema, kuna chombo fulani cha kiteknolojia au chombo fulani cha habari kimethibitisha. Kama mtu wa Mungu, kama mwamini, usibebe kama ilivyo, kwa sababu pamoja na hayo yote inaweza ikawa ina kamushkel. Bwana asifiwe sana. Mtu anaweza akapokea taarifa ya uongo kutoka kwenye mazingira aliyopo. Mazingira yake yanaweza yakampa taarifa. Kuna watu wamekulia mazingira fulani au wamezaliwa mazingira fulani na amempa taarifa, wewe kwa sababu umezaliwa mazingira fulani, wewe huwezi kufanikiwa. Na mwingine amepokea kabisa. Mtu anaweza kupokea taarifa ya uongo kutoka kwenye hofu. Hofu inatengeneza taarifa. Hofu inaweza ikamtengenezea ukaogopa. Umewahi kutembea usiku ukiwa na woga? Utashangaa unaona mtu kabisa, ukienda hivi anakwenda hivi na wewe. Kama ukiipokea ile vizuri, unaweza ukimbie. Lakini mtu anaweza akapokea taarifa ya uongo kutokea kwenye maumivu. Kwa kadiri anavyoumwa akajua nakufa. Na ni uongo kabisa, hakuna hata mauti. Hakuna hata mauti. Inawezekana ni maumivu tu yamekuwa makali, anasema ndio nakufa, anaanza na kuaga na kuandika wosia, alafu baadaye anasema. Kuna wakati ukipenda mtu zinaanza kukupa taarifa za uongo kuhusiana na yule mtu. Ndio anasema wakati mwingine kupenda ni kuwa kipofu. Yaani mchungaji anakuambia uelewi, kila mtu anakuambia uoni, umeshapewa taarifa za uongo na hisia zako za kupenda. Baadaye haimaanishi kule kupenda kwako kutamfanya kuwa mtu sahihi. Kama sio sahihi, sio sahihi. Kuchukia, chuki inaweza kuleta taarifa. Mtu unayemchukia unaweza ushangaa anasema kitu kizuri, wewe unapokea kibaya. Kwa sababu gani? Tayari ndani yako umeshatengeneza chuki. Kwa hiyo ni ile chuki inakuletea taarifa mbaya. Ndio maana maandiko yanasema mtu mwenye uchungu ni hatari sana kwenye mwili wa Kristo, kwenye kanisa, kwa sababu anapokeaga vitu negative na anasambaza vitu negative. Moja ya shida ya uchungu huwa inasambaza uchungu. Inasambaza, yani unaweza mtu akawa ameongea kitu cha kawaida ila uchungu ukamletea taarifa nyingine, na wakati anaisema ataisema na uchungu wake. Tamaa, mwili ukiwaka tamaa kwa kiwango fulani unaweza ukamfanya mtu yani siwezi. Ukweli ni kwamba unaweza. Taarifa ya uongo. Hizi taarifa zote zikipokelewa kama za kweli na zikafanyiwa maamuzi kama ya kweli, zitasababisha madhara. Lakini pia hata mawazo ya mtu, fikra za mtu kuhusu jambo zinaweza kumfanya huyu mtu akapokea taarifa ya uongo, akafanya conclusion na taarifa za uongo. Unamuona mtu kama Petro. Petro alikuwa na fikra zake kuhusiana na kwenda kwa Yesu msalabani. Marko sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 33. Fikra za Petro zilikuwa zina taarifa isiyo sahihi kuhusiana na kusudi la Yesu duniani. Kwa Yesu anaenda kulitimiza kusudi lake, Petro anaona kama Yesu anaenda kuangamia na hilo jambo ni baya, na anasema Petro anaenda kwa Yesu, anamkemea, anamwambia hilo jambo halitakupata. Sasa angalia Yesu alivyomwambia, anasema ondoka mbele yangu shetani. Kwa sababu gani? Mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Kwa tukifeli kudaka mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu, tunaweza tukawa tunatumikia uongo wa shetani. Kitu cha ajabu kwenye ile andiko, asemi mawazo yako si ya Mungu ni ya shetani, anasema mawazo yako si ya Mungu ni ya kibinadamu. Kuna mauti na kuna uharibifu kwa kila ambaye atafanya taarifa ya uongo kuwa kimbilio lake. Unapopokea taarifa za uongo kwa kujua au kwa kutokujua, kutoka kwenye hivyo vyanzo nilivyovitaja au zaidi ya hivyo vyanzo, na kuzifanya kuwa kimbilio lako na kuzifanyia kazi na kuzifanyia maamuzi kama taarifa za kweli, maana yake unapatana na uharibifu, unapatana na mauti, unapatana na kuzimu. Maana yake unairuhusu mauti kwenye hilo jambo ambalo umechukua taarifa za uongo na kuzifanyia kazi. Unaruhusu uovu, unaruhusu uharibifu, unatendea kazi taarifa ambazo nyuma yake zina uovu. Kwa mfano mwanandoa, ukaletewa taarifa mwanaume, mke wako anafanya uzinzi mahali fulani, na hizo taarifa inawezekana zimetungwa kabisa, zimetengenezwa, si za kweli, ukazipokea kama ni za kweli 100%. Nini kitatokea? Utaingiza uharibifu kwenye ndoa yako bila kujali ni za kweli au si za kweli, lakini wewe umezipokeaje ndio itaamua huo uharibifu. Amen. Kwa hiyo usikubali mazingira yakupe taarifa. Usikubali hali ulionayo ikupe taarifa. Usikubali maumivu ulionayo, labda umepita kwenye maumivu fulani ya mahusiano, yakupe taarifa. Umewahi kusikia watu wanasema wanaume wote ni mbwa? Manake kuna mmoja alimuumiza, alafu yale maumivu yakampa taarifa, wanaume wote mbwa. Kila taarifa unayoipokea kutoka kwenye vyanzo hivyo au vingine vyovyote, ipime kwanza rohoni mwako, ipime kwanza ndani ya roho yako. Roho yako ikiikataa hiyo taarifa, usifanyie maamuzi, usifanyie maamuzi. Roho zetu hasa zikiwa zimebeba neno la Mungu, huwa zinajua ukweli ni upi, uongo ni upi. Hakikisha unafanya hukumu iliyo ya haki kwenye kila taarifa unayopata au inayokujia. Ya Yohana sura ya 7 mstari wa 24, Biblia inasema msihukumu hukumu ya macho tu, bali fanyeni hukumu iliyo ya haki. Tafsiri nyingine inasema msihukumu mambo kwa nje tu, toeni hukumu ya haki. Kwa kila taarifa, kabla hujaichukulia hatua, hakikisha unaifanyia hukumu ya haki. Na hukumu ya haki itatoka ndani ya moyo wako, hukumu ya haki itatokana na neno la Mungu.